Bwana, mambo vipi Mtanzania? Hii hapa ni Bills Africa TV. Bwana, na huyu ni Think Kawaida 16.1.16. Bwana, kama kawaida yetu tunakuletea zile exclusive interview ambazo tunazikutana nazo huko, tunawatafuta watu afu tunafanya nao vitu. Bwana, leo tuko na dogo mmoja hivi. Huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina kama la Toxic Mtu Mbaya. Ni video fulani ambayo imetrend sana kwenye mitandao juzi hapa jana alipokuwa na Harmonize alipokuwa na show, huyo dogo kaonekana akipanda stejini. Sasa tumemtafuta, tumeona tukuletee ili yeye akueleze mambo mengi sana na ilikuwaje akapanda pale stejini, lengo lake hasa lilikuwa ni nini na vipi safari yake ya muziki. Kaa na sisi usiondoke, ili uweze kupata interview nzima ya huyo dogo. Usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bills Africa TV. Tufollow pia Instagram Bills Africa_TV. Kaa na sisi. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Dai bwana, karibu kwenye studio zetu za Bills Africa TV.
Ah, shukrani.
Mwendo mrefu sana.
Ah, kweli yani. Ah, mwendo mrefu sana.
Dai bwana, naona una trend sana mitandaoni sasa hivi bwana. Kulikoni mzee?
Ah, yeah, na tena kama kitu kilichotokea hicho kama kilivyoonekana jana. Kwa hiyo ndio vitu vimeshapostiwa. Kwa maana sasa hivi na trend sana.
Okay. Okay, kwanza kabla hatujafika huko turudi nyuma kidogo tupate historia yako kifupi. Wewe unaitwa nani? Ni mzaliwa wa wapi? Na hapa town unaishi wapi na unajishughulisha na nini?
Ah, mimi nilipozaliwa na wazazi wangu jina la asili nilopewa ni Samuel.
Okay.
Mimi ni Samuel, nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma, katika kijiji kilichopo Kidawe ambacho kifahamu.
Sawa sawa.
Ah, kadri siku zinavyokwenda nimezaliwa kijijini, baadaye kuja kuhamia Kigoma mjini, tukahamia pale nikajiunga na elimu ya shule ya msingi pale Kambarage School, nikasoma mpaka 2014 nilikuwa nimemaliza, nimehitimu kidato cha saba, elimu ya shule ya msingi darasa la saba.
Okay. Okay.
Ya, pale nikajaliwa nikafanikiwa kufanikiwa kwenda form 1, matokeo yametoka vizuri, nikawa nimefaulu shule fulani hivi inaitwa Kito Secondary School.
Kwenda mbele, sawa sawa. Okay.
Nikawa nimefaulu pale, nikasoma miaka yangu mpaka 2018 nilikuwa nimemaliza shule. Lakini bahati mbaya sikufanikiwa kufaulu. Sikufanikiwa kufaulu, sasa nikasema kwa namna nitafanyaje, na mimi bado nilikuwa na ndoto yangu nataka kwa siku moja niwe mtu fulani. Nikasema hichi kitu siwezi kukifanyia hapa nyumbani, ngoja niende sehemu nyingine. Kwa nilikuwa nimekuja Dar es Salaam.
Okay.
Nilikuwa nimekuja Dar es Salaam huku, nilikuwa nimefika kwa mamangu mkubwa pale Mbagala, Mbagala Maji Matitu pale.
Yeah.
Kwa nimekaa pale, nikakaa ilikuwa 2010, ilikuwa ni kama sikosei mwezi wa 12 nilikuwa nimefika pale. Kwa mwezi wa 10, mwezi wa kwanza mwaka 2019 nikaanza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, kuuza matunda barabarani hivi na hivi, kwa nijishughulisha na biashara yangu ya muziki kidogo kidogo hivi na hivi.
Okay.
Ah, nilikuwa hiyo biashara nilikuwa kwa sababu ilikuwa haina maslahi nilikuwa nimeiacha. Kakaangu fulani hivi ambaye anaishi Kigamboni, kakaangu wa pili ambaye anaitwa Sheni, akawa amenipigia simu, dogo njoo huko, achana hiyo kazi, kuna kazi nimekutafutia huko, njoo kama utaiweza. Kwa nimeenda kule, kwa nikakutana hiyo kazi. Kutana hiyo kazi nikaiona kwa inafaa, nilikuwa nimejishughulisha nikafanya, ambapo mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu akawa ananisaidia, nilikuwa nimepata hifadhi yangu mwenyewe, nikapata chumba changu ambapo najistiri mimi kama mimi sasa hivi, ambapo maisha yanaenda, namshukuru Mungu kwa hatua niliyopiga.
Maisha yanaenda. Dai bwana, hongera sana. Kwa hiyo kwenye upande wa shule tuliishia elimu ya sekondari kidato cha 4, tukaendelea na harakati nyingine za maisha.
Yeah. Yeah, nilipofeli ndo yani swala la elimu mimi nilikuwa nimeishia hapo.
Okay. Na hapa town ndo unaishi Kigamboni sasa hivi kwa Super Brother.
Yeah, Kigamboni, yeah, Kigamboni ndio ninapoishi.
Okay. Da, hongera mzee.
Ah, shukrani sana.
Oh, harakati za muziki zilikujaje?
Ah, harakati za muziki toka kipindi nasoma, ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania mpaka Afrika, kama Mwenyezi Mungu anisaidia. Pamoja kwa nilikuwa nasoma kubwa, bado nilikuwa naficha kwa kuja kuwa msanii. Kwa nilikuwa nasoma, nashughulisha na muziki, vitu taratibu nika mistari. Kwa nilivyomaliza elimu ya sekondari nikasema ah, kwa sababu nimefeli siwezi kuendelea na shule. Sasa nitimize kitu kile ambacho kwa nimekiweka katika moyo wangu. Ngoja sasa niende ambapo kunapatikana soko la muziki ambapo ndo Dar es Salaam. Ndio nilikuwa nimekuja huku sasa. Nikaanza kujishughulisha na muziki, kufanya mazoezi, nazuia katika matamasha tofauti tofauti, kujifunza vitu, napata pata hela kidogo, naenda studio na rekodi, napiga piga show za mtaani kwa sababu sina uwezo wa kwenda katika media. Napiga piga show za mtaani hizi, hivyo hivyo.
Yeah, ni kweli. Okay. Kwa hiyo tunafanya harakati nyingine, wakati huo tunafanya harakati nyingine tupate pesa ya kula na maisha yaendelee. Wakati huo tunaendelea kufuatilia ndoto yetu ya muziki.
Ya muziki, ya tafuta pesa kulipia kodi, kula, kuvaa na kingine kutimiza malengo yangu kidogo katika.
Lakini mtu anaweza akakuangalia kwenye screen akaona labda bado una umri wa kurudi shule. Ulishawahi kuwaza, yani kutamani kwamba Ningepata nafasi ya kurudi tena shule, mimi ningerudi shule.
Kikweli da. Naweza kusema kwa namna moja au nyingine kama vile elimu ni kipaji. Kikweli mimi nilikuwa nasoma. Lakini da, baada ya kumaliza shule kusema kwamba mimi nirudi shule, hata kama nafasi ingetokea singeweza kurudi. Kwa sababu nilikuwa kama muda unaenda, japo kweli elimu ni muhimu, lakini unaona kama vile muda wa kufanya muziki unaona kama muda unaenda.
Afu wewe ndoto yako iko sehemu nyingine. Okay. Bwana, sisi tumekuita hapa kwa sababu ya video ambazo zinaonekana zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kulingana na issue ambayo amefanya juzi jana, I mean jana Harmonize Tegeta huko kwenye ile show yake. Sasa pale kati pale mara show inaendelea, mara akaonekana dogo mmoja anapanda stejini. Watu kumzuia zuia Harmonize, da bwana muacheni huyo chali. Kumtafuta tafuta huyo mhusika, tukagundua kuwa ni wewe. Tukaona tukucheki, tukuite hapa. Hebu tuelezee kidogo ile moment ilikuwaje? Ni kwanza ilikuwaje ukawaza kutoka nyumbani mpaka kufika pale, na uliplani kwamba nikifika pale ni lazima nionane na Harmonize kwa style yoyote au ilikuwaje?
Yule aliyepanda jana stejini ilikuwa ni mimi, yani ilikuwa ni mimi ndio nilipanda pale stejini. Harmonize ni msanii ambaye kikweli nampenda, namkubali. Na namsupport katika kazi zake ambazo anazifanya na najifunza vitu kutoka kwake, vitu tofauti.
Okay.
Harmonize ni mtu ambaye nimemtafuta katika sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, lakini kwa huko mikoani kwa sina uwezo wa kumfuata kutokana na uwezo wangu, kwa sababu hata huko sina kwenda kumfuata katika show za nje, lazima una uwezo. Kwa mimi nilikuwa na kila tamasha Harmonize ambayo alifanya hapa Dar, mimi nilikuwa nahudhuria.
Yeah.
Lakini bahati mbaya hakuna show ambayo niliwahi kufanikiwa kumfikia kutokana na ulinzi ambao alikuwa nao.
Okay.
Nakumbuka alikuja pale Taifa kwenye tamasha la Mama Samia Suluhu. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana. Nilikuwa natafuta nafasi ya kumfuata lakini ikashindikana.
Ukosi.
Hii mwaka jana kwa nazindua uno pale za KM pale. Nilienda tena pale. Kutokana na population ya watu, ulinzi ulivyokuwa mkali, sikubahatika. Nikaenda kumtafuta. Sasa majuzi kati nilikuwa na post zake katika kurasa zake wa Instagram. Tamasha kule kuna nili kutangaza ile chicken ile cha Sayona.
Sayona.
Ikaona kama kiingilia itakuwa ni bure, nikasema hapa atakuwa na uwezo. Acha nichume na ule hata shilingi 5,000 somba, pia nimfuate jamaa kule. Kweli nikafunga safari yangu, sema kwa shani nikatafuta nauli na hela kula kule ili nikifika nisipate shida. Safari yangu natoka kule asubuhi kule Kigamboni, nikapanda gari mpaka Tegeta. Nikauliza uliza kwa sababu nilikuwa kwanza nafika Tegeta sikufahamu. Kwa hiyo watu wakanielekeza ni upande wa pili hapo uliposhikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo fika pale nikakuta tamasha liko pale nini ile. Sasa ni kipindi ambacho nimefika pakuwa ni wakati sasa wasanii wadogo wadogo ambao ndo wana perform kuonyesha talent zao.
Wana perform.
Akasema hapo wasicheze baada ya mimi nipeke jina langu na mimi niweze kuonyesha ile talent yangu. Kweli kafika pale nikamtafuta mhusika pale, akasema dogo, mbona umechelewa? Majina yanatosha. Nikamlilia jamaa kwa amenielewa, nikaandika jina langu. Nikaandika jina langu pale, nikapika na nyimbo yangu. Wanatulia, wakaanza kuingia wasanii ambao wanaimba hip hop. Pana wasanii wa hip hop, wa hip hop, wa hip hop, wakafuata wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava wamepanda, wakapanda wachache. Kwa sisi wengine tuseme hatukubahatika kupanda, mimi sikubahatika kupanda stage.
Kwa hiyo wao kwenye yale majina walichagua baadhi ya wasanii ambao waliperform.
Sio wale kama vile muda unaenda, kwa hiyo yani mimi kweli sikufanikiwa kupanda juu. Japo jamani mniambia naomba nipe nafasi pale juu, akasema muda umeshaisha sasa hivi. Wakati huo sasa ndio wasanii wamefika, tukaanza kupanda wasanii.
Kwa hiyo tulipokosa nafasi ya kupanda stejini kuperform, tukaona tutumie njia nyingine sasa.
Kwanza nilikosa nafasi ya kupanda, lakini nilipanda kwenye shindano nilipokuwa kuna shindano la kunywa juisi pale. Nilikuwa nimepanda pale kunywa
Hiyo ilikuwa ni kabla ya show hapo, ya show ya Harmonize.
ya show ilikuwa show kabla ya show ya Harmonize. Sasa ndo imeanza ile ya mashindano ya kutoka mashindano ya wasanii ya wasanii wadogo wakawa wameingia sasa mashindano kufanyaje ya kunywa vimiminika hivi. Mimi nilikuwa nimepanda pale nimeshiriki. Nikamwomba yule jamaa, brother, naomba nipe nafasi niimbe kidogo na nyimbo yangu. Sema dogo dogo, dogo ratiba tumeshaipanga tuzi badilisha taratibu. Oh, da. Tutasamehe sana kwa hilo. Kwa sikuwa namna kufanya, ilibidi tu.
Okay. Kwenye shindano letu la unywaji wa Sayona tulishika namba ngapi?
Nakumbuka nilikuwa mshindi namba 3.
Okay.
Yeah.
Ulipania sana mzee.
Hamna.
Ulipania sana. Ni kwa staili yoyote yani ulipania. Okay, so okay, turudi kwenye point. Sasa ile moment ya ilikuwaje mpaka ukafika juu? Maanake stage unavyojua pale waga kuna ulinzi. Yaani ilikuwaje ghafla tu pa umefika juu ukamfikia Harmonize?
Pale mbele palikuwa na ulinzi mkali sana kikweli. Palikuwa na ulinzi mkali sana. Yaani nilisema kwamba ngoja mimi niende pale nijifika vile mwandishi wa habari.
Okay.
Nilikuwa nimeshika simu yangu hivi, nilikuwa ni mwandishi wa habari. Wakawa wanaona kama vile mimi ni mwenzao, wakawa wanauliza kitu chochote. Sasa ambaye pia piga show, mimi natafuta nafasi Yaani narekodi natembea hapo wakati wangu simu yangu mizima, yani irekodiwa na inazuka tu ili ipite chini iondoke. Sasa chini nafika nakutana na wale malizi wake wako wanne. Wawili huku, mmoja huku, wako watatu nakumbuka.
Mbavu za maana.
Za mbavu za maana. Alafu sasa mimi katikati, lakini mmoja nilimpita kwa maneno nilimpita, akajua na mimi ni cameraman. Nikampita. Sasa wale walinzi yani afu juu tena wako wanne. Sio kwa watatu. Wamekaba pembe zote huku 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 huku. Kwa atakipanda kwa atashushwa, atakipanda kwa atashushwa.
Okay.
Sasa kama kwa mimi nipo katikati, kwa Harmonize anapokuwa anazunguka katika stage mimi nakuwa namuona hivi. Kutoka stage nakuwa nafika juu, niko pale sasa naangalia sasa na timing sasa kupanda na kupita juu pale.
Hapo ulishafika mbele sasa kwenye stage.
Sasa mimi niko mbele sasa nimeshika mbao hivi sasa naangalia sasa hivi. Na plan nafika vipi pale juu. Nifuate Harmonize.
Da. Bwana hongera, maana yake ni ujasiri. Mara pa uko juu tayari.
Da mwenye siri ilifika pale.
Kwa hiyo baada ya tuangalie ile moment ya ulipofika kwa Harmonize, maana yake Harmonize alikuwa yuko busy anaimba. Wewe ukafika ukamvaa tu pale.
Ya. Baada ya kuona naona kama muda unazidi kwenda, afu nikaona kabisa hii Harmonize alipofika shule karibia kwenda, kwa nikichelewa nikakosa nafasi ya kupanda, nikakosa baada ya kupanda pale juu. Kwa sasa Harmonize kuna kitu alikifanya pale, kuna mtu fulani alikuwa amevaa vinyago vinyago fulani hivi, amevichora chora marangi rangi, akamgeukia nyuma hivi.
Anamwangalie.
Sasa na mabodyguard wakawa wamegeuka hivi nyuma. Afu ile akawa ameweka wimbo. Kuna wimbo fulani ameimba na nani huyu?
Na Burna Boy.
nani? Ah, hapana, sio Burna Boy, Eddy Kenzo. Hapo kwa Eddy Kenzo tunaenda naweka tu mimi nikapaa. Yaani ile nikacheza na wale mabodyguard mimi nikapanda. Ndio nikafika na mkumbatia pale Harmonize.
Wakati huo Mabodyguard walikuwa wamezubaa wakati huo.
Kwa hiyo mimi namfikia. Kwa hiyo namfikia, mimi ndo ananifuata. Kwa hiyo yani mimi namshika, yeye ndo anakaribia, ndo ananifuata. Kwa sasa wakawa wamenikosa, yani nafikia ndo ananifikia. Kwa hiyo tuseme yani sio ilikuwaje yani. Yaani namfikia tu wenyewe wanakuja. Kwa hiyo wakawa wamenikosa.
Okay. Kwa baada ya pale Harmonize ndo ikawaje baada ya maana tuliona pale amekutoa pembeni ukachukuliwa na mshikaji mmoja hivi. Ni mmoja wa timu ya Harmonize. Kikafuata nini sasa?
Ya, nilifika pale nikamkumbatia Harmonize na lengo la kufuata pia Harmonize nitaka nimueleze tu shida ya moyo wangu. Nilikuwa nifika namkumbatia pale, nikataka nipe nafasi ya kunisikiliza pia, nimuonyeshe uwezo wangu kwa sababu alikuwa na flash kama ungeweza kunisikiliza mimi niweze kuweka nyimbo yangu pale ni perform. Akasema niko vipi? Nikamwambia ah, fresh brother, unasemaje? Sasa kipindi anasema unasemaje, kuna mshikaji akaja pale anaitwa Chopa.
Okay.
Akamuita Chopa, chukua udogo, akasema dogo nenda huyu hapa. Nikamwambia mablaza ama bodyguard watanipiga, akasema hakupigi kama kwenye uliona ile clip, akasema mwacheni msimguse. Akamwambia chukua udogo kanae pale. Chukua nini namba yake hapa kwa ameingia kawaida. Shuka chini akawa ameongea kwa sauti. Chukua namba dogo huyu hapo, uweza ana kitu fulani asiondoke. Nilikuwa nimekaa pale chini, jamaa akanifuata pale. Baadaye akapanda juu, baadaye ndio akalipo huyu mshikaji tulikuwa tumefanya hivi.
Yeah, sio wenyewe tunaamini una kitu fulani. Maana yake ujasiri wa kupanda stejini tu papa tayari unaonyesha una kitu. Sasa turudi kwenye point ya kwamba sasa hivi muziki umekuwa na ushindani sana. Kama tunavyoona timu zimekuwa ni nyingi pia.
Kweli. Kweli.
Alafu wewe umeenda kwa Harmonize. Sawa? Na ukamhug pale na nini? Tunategemea tufanye muziki. Hujaona kwamba labda kwenye hizi timu zinaweza zikakurudisha wewe nyuma? Ukakosa mashabiki kwa sababu uko upande wa Harmonize.
Hapana. Hapana. Kweli hicho kitu kipo, lakini sasa kama kuna utimu, kwa kuna kila watu wana timu yao ambao wanashabikia. Kwa sababu mimi mapenzi yangu hapo kwa Harmonize ni msanii ambaye mimi namkubali. Kwa mapenzi yangu hapo kwa Harmonize na ndio timu yangu. Unakuwa kuna watu wengine labda wana timu zao zingine binafsi ambazo wanazishabikia. Kwa kila watu wana timu zao ambazo wanazisupport na wanazikubali. Kwa kuna utimu.
Okay. Okay. Wewe ni mzaliwa wa Kigoma.
Yeah.
Si ndio? Harmonize alikuwa kwa Diamond, ambaye Diamond pia na yeye ni mzaliwa wa Kigoma. Imekuwaje kwa Harmonize na sio kwa Diamond?
Aha. Jua blaza, kitu ni mapenzi. Kitu ni mapenzi. Harmonize kuna kitu ambacho yani kuna vitu fulani ambavyo ukiwa mimi naimba mtu kunivutia sana. Yeye ana vitu vya tofauti ambavyo mimi nimejifunza kutoka kwake. Kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye tuseme Harmonize ni mtu ambaye tuseme yani ile ana nidhamu. Kwa kitu cha nidhamu ni kujifunza kutoka kwa Harmonize.
Okay.
Harmonize ni mtu ambaye ana nidhamu na nafikiri Harmonize mpaka anafika pale nidhamu ndio imefikisha pale.
Yeah.
Kwa ni kitu kimoja ambacho kimenifunza kutoka kwa Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye ana nidhamu sana, nimemfuatilia sana. Na mpaka anafika pale ni mshikaji ana nidhamu sana. Nidhamu.
Okay.
Yeah, ana nidhamu sana.
Okay. Sisi tunakutakia kila la heri kwenye safari yako ya kwenda kuonana na Harmonize. Najua amechukua namba yako na atakutafuta. Tunaamini hivyo.
Yeah.
Mtazamaji anasikia unasema kwamba Wewe unaimba, lakini sidhani kama tuna nyimbo ambayo tayari labda iko YouTube au kuna somewhere ipo.
Kikweli kuhusiana na hilo nina nyimbo nyingi ambazo nimeandika, lakini sina nyimbo ambayo tayari ipo katika mitandao ya kijamii kutokana na uwezo wangu sina, ila nina nyimbo tu moja tu ambayo nilishawahi kurekodi ambayo imesha tu mtaani kutokana na uwezo wangu, lakini hata nyimbo ni ya kawaida, lakini iko vizuri. Lakini sina nyimbo ambayo ipo katika mitandao ya kijamii kama labda tuseme labda YouTube au Instagram, sina nyimbo kutokana na uwezo wangu.
Unaimba hip hop, unaimba bongo flava aina gani?
Mimi naimba bongo flava, bongo flava.
Bongo flava kwa ujumla, but lakini sio hip hop.
Hapa sio hip hop, si hip hop.
Okay. Sasa tulikuwa tunatafuta njia kwa Harmonize, lakini kuna mwingine anaweza akaona interview hii akasema anataka kukumanage sasa. It means sio Harmonize tena. Tunafanyaje hapa?
Ikitokea just kama hiyo. Mimi pesa yangu ni Harmonize. Harmonize ni msanii ambaye namkubali, nampenda. Sasa sijajua kama labda atanishika mkono au ni kitu ambacho naomba. Unaona? Kwa hiyo yeye ndo ana maono juu yangu mimi kwamba nimchukue au nisimchukue. Lakini inapotokea nafasi kwamba mtu anataka kunishika mkono, siwezi kukataa kwa sababu sina hakika, sijiwekea asilimia 100 kwamba Harmonize atanichukua. Kwa hiyo siwezi kucheza bahati.
Kwa mfano sasa kuna watu wanaweza wakatumia fursa hii ya wewe kuonekana kwamba umepanda kwa Konde Gang na tayari usha trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Japo
Mara pa wewe unamkubali Harmonize. Unakubali kazi anayofanya Harmonize. Tumizi unaikubali Konde Gang kwa ujumla.
Yeah.
Leo hii Wasafi wanataka kukuchukua, tunafanyaje?
Kama nilivyoeleza awali blaza kwamba kwa hiyo mapenzi na Harmonize. Na yani mawazo yangu, kwa sababu nikisema nisimamie kama mimi kweli sina uwezo wa kifedha na Harmonize ni msanii ambaye nishampenda. Kwa hiyo ni lengo anisupport, anishike mkono. Yaani anisaidie kwa namna ambavyo yeye anaweza, anaona kwamba nikimsaidia udogo hivi na hivi atafika. Sasa sijiwekea asilimia 100 kwamba atanisupport au atashika mkono.
Sasa si ndio wakati huu Harmonize ana delay labda. Wasafi pa hawa hapa dogo, achana na huyo boya.
Ikitokea nafasi kama hiyo, da.
Hapo inakuwa kisanga.
Sasa si bado haijatokea.
Si ndio ikitokea sasa.
Sasa sitaangalia nafasi ambayo imeanza kutokea.
Okay.
Nafasi ambayo imeanza kutokea.
Hapo Tunaangalia biashara.
Tunaangalia biashara.
Okay.
Kwa mapenzi yangu mimi ni kwa Harmonize.
Bwana hongera sana. Sisi tulikuwa tuna mengi sana kuongea na wewe lakini muda hauruhusu. Naamini utakuwa msanii mkubwa na tutaendelea kufanya interview nyingi sana, tutaendelea kukutana kwa sababu sisi tunaishi kwenye hiyo tasnia ya muziki.
Ya kweli.
Kwa hiyo karibu sana mzee.
Nashukuru.
Lakini kwa kuwa hauna nyimbo ambayo labda tungewekea hata watazamaji playback, hebu wape kidogo ladha kidogo tu.
Ya kwa binafsi au
Ya kwako wewe.
Yeah. Mapenzi yanatesa tena yanaumiza zaidi mwiba unavyochoma, hasa ni barana kala kwa yule unayempenda akikuzingua. Nilisikiaga mapenzi angali mdogo, nikatamani ningefika nione jinsi yalivyo. Kumbe mapenzi ni shimo la moto, hajachagui adhabu yanasurubu tu moyo. Nilikufanya chaguo la moyo wangu, nikakupenda kwa dhati tufikie malengo. Nilikubali kujitwika mzigo usio wangu, nilichotaka penzi letu lije kufika ng'ambo.
Inatosha mzee, umeua. Umetisha sana, umetisha sana, umetisha. Kwa nini mapenzi? Kwa nini tunaimba sana mapenzi?
Blaza, unajua tunafanya kitu ambacho tumekikuta katika sanaa. Wasanii wengi ambao nimewaona na hata yaani wasanii wengi kutoka nimeanza kuona muziki na wasanii hata wengine waliokuta muziki. Yaani mapenzi ndio kitu ambacho kinazungumziwa kwa sababu ndio kitu ambacho kinagusa sana jamii katika ndoa. Mapenzi na ndoa, yaani katika wanandoa kiasi ndoa zinazidi kuvunjika, yani mapenzi. Kwa hiyo wasanii wengi wajaribu basi kuzungumza mapenzi ili kufikisha ujumbe watu, kwa sababu tunaelimisha jamii. Kwa hiyo tunaimba vitu ambavyo katika jamii watu ambao labda wameumizwa wajaribu kujifunza kutokana na nyimbo.
Okay, watajie Instagram page yako hapo watu wakakucheki.
Katika ukurasa wangu wa Instagram natumia jina Toxic Mtu Mbaya, unapatikana pale.
Okay.
Yeah, na Yeah.
Toxic Mtu Mbaya. Hiyo hamna kuacha nafasi siku hizi.
Hiyo ni direct pia na YouTube.
Hiyo inakwenda hiyo Toxic Mtu Mbaya.
Pia na YouTube inapatikana kwa jina
Toxic Mtu Mbaya. Na Facebook?
Facebook natumia jina langu la kuzaliwa, natumia Samuel. Natumia jina langu Samuel Michel.
Taja namba zako za simu kabisa.
Namba yangu 06 26 57 95 87, hiyo ya Halotel. Na ya Tigo ni 07 17 05 60 17.
Da, umetisha. Karibu sana.
Shukrani brother.
Karibu sana.
Shukrani.